That but also tupo kwenye kuijenga Yanga. Kwa hiyo lazima katika ujenzi wa jambo lolote, ujenzi wa nyumba lazima uchimbe msingi, ubomoe, lazima ubomoe nyumba kwanza, unabomoa chini ndio upate kuanza msingi. Kwa lazima hata ujenzi wa sehemu kama Young Africans lazima iwe na misukosuko, iwe na mtingishiko, ili tuweze kupata the cream and the proper team ya kuweza kusonga mbele. Lakini not only that but also pia namna ambavyo wachezaji wetu ambao wamebakisha mikataba ya miezi 6 na mwaka mmoja mmoja, maongezi yamesharejea mezani kupitia katibu mkuu Dr. David Ruhago, na pia vile vile wakiwa na mchagizo wa karibu zaidi kutoka kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla akiwa anachagiza uwepo wao, umuhimu wao kwenye Young Africans. Kwa hiyo na mengine mazuri ndani ya masaa 24 na waahidi mtayasikia mashabiki na wanachama na wale ambao washukiwa wa Yanga. Unasemaje Hassan?
Kwa hiyo nani anakuja?
Anayekuja ni mwenye kustahili kuja kwa mujibu wa matakwa ya mwalimu, na tutajenga insha Allah, naamini tutajenga Young Africans itakuwa very competitive team, strong team in East and Central Africa. Hiyo insha Allah huenda ikawa ni ahadi yenye kutimia, ahadi yenye utimilifu. Niamini mimi, tuamini sisi Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.